Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaani.
Yaani huo muda kukaa chini kumsubiri mamako sina. Yaani nikae chini msubiri malaya kama yule, wewe una akili kweli? Hivi mamako amefundwa kweli? Mamako hajafundwa na ndio maana wewe na wewe hajakufunda.
Unasemaje mbwa?
Hujanisikia? Sio matangazo ya vifo naweza kutangaza mtaa mzima wakajua. Wewe una masikio na umenisikia na umeelewa.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Najielewa, ndio maana nilikotoka huko nimevaa, ningekuwa sijielewa ningekuja hapa uchi. Mama yako malaya na aache tabia ya umalaya. Usitokelewa kitu gani hapo wewe?
Yaani umetoka kutoka hapo hapo unakuja hapa unamtukana mama yangu. Unamjua mama yangu vizuri wewe?
Hivi asijua tabia mama yako nani? Mimi situkani, nasema ukweli. Aache umalaya. Wewe ukijui nini hapo? Mama yako ana tabia za umalaya. Wewe hujui tabia za mama yako wewe?
Hivi unamjua mama yangu vizuri wewe?
Nakuuliza, hujui tabia za mama?
Kwani hapa vipi? Mbona makelele asubuhi asubuhi, kwani vipi? Sio hapa. Ametoka alipotoka huko anakuja uwanjani kwetu anamtukana mama yangu. Unamjua mama yangu vizuri wewe?
Wewe, mimi situkani, ngoja kusema ukweli hapa. Asiyejua hapa kama mamako malaya nani? Mtaa mzima tunamjua kama mamako malaya, afu unaambia nimekuja kutukana. Nimekuja kusema ukweli.
Oye, Demwe. Unatoka huko ulikotoka unakuja kuleta makelele hapa maskani kwetu. Unazingua. Oya, tembea.
Nisikilize wewe. Mwambie mama yako aache umalaya na aache kutembea na waume za watu.
Oye, jitulize. Ingia ndani. Choma ndani. Watu wanagombania pesa, nyie mnagombania mapenzi asubuhi asubuhi. Vipi nyie?
Wanakiita the ghost. The ghost.
Eh, Chembe, nipo kwenye kaka zangu tu za maisha huko. Kwa hiyo niambie nipange. Ah, poa basi na mimi najichenga nyumbani. Haya poa.
Tanda. Hadithi za watu zinazunguka mitaani, wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi, wanakiita the ghost.
Nyama au baridi, mimi sina maneno mengi ya kwamba ndombolo hapa. Dakika za mwisho mimi nataka nijichenge. Ila mazingira mimi nao nataka afike kwa 99 huyu.
Vipi, ushamsomesha mazingira?
Kuhusu kumuelekeza kila kitu mimi nishamaliza, atakukinda mazingira afupo na salama.
Haina noma.
Uchawi nini?
Hamna kitu.
Baridi kama hamna uchawi basi.
Haina noma, mazingira yanafika babu.
Chewa. Mimi nakukubali afu upindishi dakika za mwisho hiyo mahali hiyo. Watu wanauza roho ujue.
Si unaniamini?
Baridi ni chizi.
Wazee wanasema ni hadithi ya zamani.
Nataka nipate au nafasi, nataka niseme naye kidogo. Ah, mama mwenzio naumia. Sobata jana hatari hayo jamani, hapana. Ng'ombe nani kafunga mlango? Funguo we mbwa.
Dada. We dada. Dada. Sasa dada, mimi nakuita toka mwanzo unisikii. Yaani naita mpaka nachoka.
Wewe ongea nini wewe? Mimi sikuelewi.
Yaani Fatuma kunifanya mimi hivi.
Dada Mama Fatuma kanichukulia bwanangu. Hivi uko umetoka kupigana huko? Yaani naona vijana wengine wote mpaka muone bwanangu.
Bwana yako Fatuma nitapiga mchapati. Shauri yako mama Fatuma. Fatuma nani bwana?
Sasa mimi nakueleza shida zangu nahangaika na mlango. Mimi najua mwenzangu kumbe unikataa.
Kwa mimi sio mwenzio au? Hapa tuko watatu na wewe wanne. Sasa.
Yaani dada pombe. Mdogo mtu mara hangaika na umalaya. Hivi familia yetu ikoje?
Sasa wewe kila siku unavuta sigara, bangi, hakuna hata mtu anayeongea. Kwa nini unakuja kushtaki unaanza kuongea, unaongea nini wewe?
Kwa hiyo mimi nimegeuka kwa Mama Fatuma au vipi?
Unazingua na usiambiwe, unavuta hapo kila kukicha, kuna mtu anaongea. Bwana achana na mimi.
Nikiongea sasa hata unijibu.
Bwana, kwani mnakuja kumbwa hivi? Mnagombana nini mtu hii? Kwani mnagombana nini hapa? Mnagombana nini hapa?
Sio huyu hapa kaka. Anavuta kila kukicha, kuna mtu anaongea huko ndani. Mimi nimekuja hapa naeleza shida yangu anaanza kubwata.
Sasa mbwa anavuka hapa. Anavuka hapa.
Usiku umetulia, kimya kimetanda. Hadithi za watu zinazunguka mitaani. Wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi, wanakiita the ghost. The ghost.
Nitakupiga mchapati. Piga hizo.
Huyo mtoto mdogo tu mimi nitamuumiza dakika 0. Hapo ndo atashangaa ujue.
Wa nyinyi?
Hivi nyinyi mkoje? Mbona kama mnapigia majirani makelele? Yaani mmekaa kubwa zima mnapiga piga makelele. Hivi kwa nini nyinyi?
Yaani mijitu mizima mmesimama mnapiga piga makelele. Hivyo mbona yeye mnapiga kelele majirani?
Kaka, ongea na mdogo wako. Ongea na mdogo wako. Mimi sasa hivi mimi nitambadilikia huyo. Jamii itashangaa ujue.
Sikiliza wewe. Wewe ni mtu mzima.
Napenda sana kugombana na dada yako. Hivi kwa nini nyinyi? Hivi familia mnataka nini kwa nini? Sasa mnataka nini niambieni basi. Nini mnachokitaka nini? Yaani ukiangalia mibanke, yule mwingine na mipombe. Yule ndo mara kabisa gombe gombe wanaume za.
Hivi nyinyi mnataka muishije muishi vipi yani? Mzee, mimi sitaki kelele.
Alafu nyinyi sasa nisikilizeni. Mnaingia ndani. Nikisikia tena mikelele, nikitoka, narudia tena, nikitoka. Tena baya. Tunasema jamii itakuona vibaya. Sasa mimi jamii itaniangalia kwa upande mwingine.
Wewe naye nini wewe? Ah, huyu naye kujifanyia kama Arnold Schwarzenegger. Kujifanyia bondia. Nenda huko, hana lolote, miguu kama fimbo za pulu. Njoo pigana hapa na mimi kama unaweza. Unaifaa mwenyewe mstaarabu. Sasa kama vipi? Mimi nachoka mstari hapa. Kama yuko kweli. Pigana ile, buka hapa pigana. Mwenyewe mamina, mimi mwenyewe piskali, unaonaje? Wewe vipi? Ali mnatuchanganya bwana.
Mimi nakuletea kesi zangu na unanikataa.
Ukisikia tua pole pole nyuma yako, usiogope sana, ni hadithi ya mitaani. Watu wanamuita tu the ghost.
Ah, kakaangu samahani. Nakuomba, nina shida na wewe.
Ah, wewe koma.
Mjomba? Wewe mjomba gani? Mbona mimi sikujui? Na kama wewe mjomba, Umetokea upande gani? Wa kike au kiume? Eti. Sio tumbulia mimi macho na kuuliza. Sasa mjomba ngapi wewe? Na kama mjomba wa pande zipi? Wa babani au mamani? Katika familia yetu wewe mjomba ngapi? Mimi sikujui. Mpaka umekaa kimya. Ni wazi wewe sio mjomba. Toka kwetu.
Mimi nilijua tu. Na ndio shida ya watoto 2000. Yaani nilivyokuona nilijua moja kwa moja lazima utaniletea kauzibe. Alafu ninavyokuona kuna kitu kabisa umekiona kutoka kwangu. Si ungeniambia tu. Chap tunge change kodi, maisha yangeendelea. Piga bi mkubwa, piga na mtoto. Sasa nini unanyeta? Sema baridi. Mimi nakuacha uishi na bi mkubwa wako ila mimi nitakutafuta.
Mungu wangu, mbona sasa hii imekuwa tatizo kwangu? Sijui nitafanyaje?
Hivi unajua kwamba kuna mtu leo amekuja hapa ametukana sana kidogo umemchukulia mume wake? Hebu achana na huo ujinga mama. Acha kabisa. Kwa nini unionee aibu? Kwa nini lakini tunazalishana?
Sikiliza nikwambie. Mimi
Kivuli kinapita bila hata kusema. Sauti za mbali zinasikika pole. Watu wanajiuliza nani anatembea usiku ule. Hakuna anayejua ametokea wapi. Anaonekana ghafla kama ndoto ya ajabu. Ukimwona unatetemeka mwili wote, maana jina lake ni The Ghost. The Ghost, The Ghost, The Ghost. Anapita